Nilimwambia huyo mwanaume alikuwa ananipea pesa ni same same mwanaume mwenye yeye hizo siku zote alikuwa anakosa kupewa mshahara, mi nalipa nyumba, unaona? So
Oh, huyu anasema nini bana huyu?
huyo
Mara
Tulia kwanza,
mwanaume,
ngapi sitaki kusikia jina ya huyo mwanaume tena hapa.
sikiza.
Asimtaje.
So ngoja kwanza bro.
Umesikia? Nimesema simtaje, Kiswahili ngumu.
Tulia.
Nimesema simtaje.
nikuulize swali, mbona unakuwa na mioto sana? Wacha nikwambie the reason, wacha nikupatie reason.
Usitaje huyo mwanaume hapa nisha.
Okay, yes guys, ni Raphael tena hapa. Tumekuja hapa kwa anaitwa nani?
Chalo.
Kwa Chalo eh? Tumekuja na mkeo eh? So guys, kumekuwa na shida. Nimepigiwa simu tena leo, leo nimekaa tu kutembea tembea tu. Nimepigiwa simu na Hawa, si ndio? Na Hawa kwamba angependa nimpeleke kwa Chalo aongee na yeye kuhusu mtoto. So tungependa kusikiza story yake tuone vile tutamsaidia. So unasemaje? Umenitoa huko hivyo, nimekuja kwako, vile tumetoka kwako tukuja hapa hivi. Sasa hebu tuambie, Chalo ako hapa. Tuambie vile ungependa kusaidika.
Okay, the reason why nimekuambia unilete hapa ni juu unajua first thing siwezi kuja hapa peke yangu, unaona?
Yeah, I know.
That's why ndio nimekuita hapa. So mimi the reason yenye imenileta hapa ni mtoi. Nataka mtoto wangu, nimekujia mtoi.
Mtoi. So haja yako ni mtoto.
Eh, nataka mtoto. Anirudishie mtoto, mi nitaenda nimlee.
Chalo.
Yeah.
Umesikia?
Eh, nimesikia.
So tumekujia mtoto. Tuseme tumekujia tu mtoto yani.
Umekujia nini?
Mtoto.
Mtoto haiko.
Eh?
Mtoto haiko na si wa kupatiana.
Eh.
Yeah.
Sasa mkeo anataka mtoto sasa, hebu tueleze tu tutaweza mpata ama ni aje?
Hawezi mpata na hatawahi mpata.
Kwa nini sasa?
Mtoto ni yule tu mwenye alimwacha, hakutaka kujua atakula nini, hakutaka kujua atalala kivipi bila mama yake, na akaamua kwenda. Sasa leo hii tena akuje ananiambia nataka mtoto. Hai make sense. Yeah.
Hey. Umesikia vile anasema? Ati mtoto akupei.
Mbona nipei? Mtoto ni wangu, mtoto ni mama. Mtoto hawezi lelewa na mwanaume na hakuna in this world huwezi pata ati mwanaume ndo analea mtoto. Obvious ni mama analea mtoto. So mimi anirudishie mtoto wangu. Mimi najua venye namlea, ndamlea. Siwezi mwacha hapa juu obvious siwezi lala na amani. Ndafikiria tu labda ndakuwa nafikiria tu mtoto wangu, sijui kenye anafanya, sijui kama babake amemwacha, maybe akaenda kazi yake ya usiku, maybe amemwacha na jirani, maybe amemwacha na mwanamke mwingine, siwezi jua. So anipe tu mtoto, kama ni kuachana tutaachana tu, lakini for now anipe tu mtoto niende na yeye.
So haja yako ni tu mtoto.
Eh, mi nataka mtoto.
Yes. Chalo. Unasikia yeye anasema anaweza lea mtoto.
Hiyo sasa ataleaje mtoto mtu mwenyewe hata hajielewi, hana pale ya kukaa. Kazi yake ni kuzunguka tu kwa manyumba kama fundi wa stima. Sasa haezi lea mtoto wangu, acha mimi nimlee tu.
Si amesema anaweza, okay, juu ya mambo ya kwenda job, maybe unaweza enda job usiku. Utaacha mtoto na nani? Maybe umwachie yeye achukue mtoto aende alee kwanza, mtoto akiwa mkubwa unaweza mchukua. Juu naonaga, by the way, naonaga watoto wengi, okay, wenye wako married, kama wamezaa mtoto na mtoto ni mdogo, kwanza baba anaachiaga mama mtoto akamlea mtoto, though bado baba ana take zile responsibilities kumtuma pesa, then mtoto akishafikisha 18 years anarudi kwa baba.
Siwezi, mbona? Okay.
Wewe unasemaje?
Sasa bro, unajua kitu moja ni trust. Trust huwa ikiisha tena kuiregain inakuwa ngumu sana. Sasa mimi simwamini na mtoto wangu. Shida sasa ni hiyo, simwamini na siwezi, sidhani kama naweza muamini na mtoto wangu. Na hiyo kanya anasema tunaenda kazi usiku, kwani juzi jana vile alikuwa analala nje akilala kwa manyumba za watu, hakuwa anajua mimi naenda kazi usiku na siwezi kaa na mtoi peke yangu. Sasa ndo amejua.
No. So hapa mtoto hayuko. Simpi.
We, huwezi mpea mtoto sasa.
Yeah. Siwezi mpatia. Yeah.
Raf, mbona naona ni kama mtoto wangu ako hapa ndani.
Bro, mtoto ako hapa ndani.
So mtoto ako hapa ndani.
Mtoto hayuko.
Na kama hakuna, kama mtoto hayuko hapa ndani, anipe ruhusa nimwangalie, ni confirm kama ako hapa ndani ama hayuko.
Nimesema mtoto hayuko. Nimesema mtoto hayuko na nyumba yangu haingii. Yeah. Haingii kwa nyumba yangu na mtoto hayuko.
Hey. Sasa kesi yenu ni ngumu kusolve. Sasa mnasemaje? Wewe unataka mtoto, huyu hatoi mtoto.
Anipe mtoto, mimi nitamlea.
Utasaidia nani?
In fact kuna mtu atamlea. So aache kufikiria sana.
Yeah. Nani atamlea?
Atalelewa. Venye nilikuambia earlier, venye nilikuambia mtoto atalelewa na ule mwanaume mwenye alikuwa ananipea pesa, mwenye alikuwa ananilipia nyumba.
Na nani? Na nani? Na nani? Huyu anasema huyu atoke hapa, huyu unamuua, atoke.
Bro, tulia, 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 tulia.
We, atoke bana, atoke.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini. Hapana, hapana, kaa chini.
Hapana, mtoto haiko, mtoto haiko na atoke hapa, atoke.
Kaa hapa chini kwanza. Kaa chini kwanza bro.
Oya bro, heshima itaisha, atoke.
Kaa chini. Kaa chini kwanza, sikiza chenye anasema.
Asa atoke, nimesema atoke.
Bro.
We, atoke, atoke, mimi sitaki
Ngoja. Sikiza kwanza chenye anakwambia.
Kaa
Wewe
kumuona.
chini,
Atoke.
unajua.
niko na vitu mingi ya kukuambia, tafadhali.
Atoke, atoke.
Kaa chini.
Kaa chini, kaa chini basi.
Atoke.
Anataka kukuambia kitu, kaa chini.
Niko na vitu mingi ya kuambia.
Ananiambia nini upuzi? Hiyo ni sasa nini bana ananiambia?
Kaa chini kwanza, kaa chini.
Nataka kukuambia, kaa chini.
Hai.
Tatizo ni wewe uko na mashida wewe bro. Sikiza kwanza chenye anasema.
Nisikize upuzi sasa brother.
Sikiza, anataka kukuambia kitu, unaona? Amekwambia mtoto kuna mwenye anaenda kulea. Sikiza kwanza nani huyu anaenda kulea mtoto. Ha? Sawa eh? Hebu endelea.
Nilimwambia huyo mwanaume alikuwa ananipea pesa ni same same mwanaume mwenye yeye hizo siku zote alikuwa anakosa kupewa mshahara, mimi nalipa nyumba, unaona? So
Huyu anasema nini bana huyu?
huyo mwanaume,
Tulia kwanza, sikiza.
Mara ngapi sitaki kusikia jina ya huyo mwanaume tena hapa. Asimtaje.
Si ngoja kwanza, ngoja kwanza bro.
Umesikia? Nimesema simtaje, Kiswahili ngumu.
Tulia.
Nimesema simtaje.
nikuulize swali. Mbona unakuwa na mioto sana? Wacha nikwambie the reason, wacha nikupatie reason.
Usitaje huyo mwanaume hapa, nishakwambia.
Wacha nikupatie reason.
Umesikia wewe?
Kitu ya kwanza wewe
Tulia, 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 tulia.
Asimtaje.
Ngoja kwanza.
mwanaume, huyu mtoto si wako. Ama sikukuambia, nilikuambia mtoto si wako.
Si wangu aje? Si wangu aje? Mtoto nimegharamikia, mtoto nimemlea kwa hiyo 5,000 kwenye kwa anasema huyu atoke hapa hapa.
So unafaa kukubali
Na huyu anaongea nini?
Bro. Tulia kwanza, tulia.
Hapa we.
Zi, zi, zi.
Wewe ndio umemlea, ukamfikisha hivyo?
Tulia.
Eh? Babake ndo yani anaenda kazi usiku, afanyi kazi usiku, yani alali usiku babake. Na amemlea akamfikisha hivyo, alafu anasema mwanaume. Huyu anasema nini huyu?
Kaa chini, kaa chini kwanza, usilete vita bro.
Hai.
Ulikuwa unatuambia eh?
mtoto si wake, si ndio? Akubali the fact mtoto si wake. Na kitu kingine, sikukuwa nataka kukuaibisha, unaona? Nilikuwa nimejaribu kufichia aibu for so long. Wacha nikwambie ukweli sasa.
Huyu mwanaume anaongea nini bana?
Na kila mtu asikie. Wewe ni mwanaume, si ndio? Wewe si mwanaume kwa sababu uzalishi.
Huyu anadhalilisha mbele ya watu kwa uongo.
Tulia kwanza.
Anadhalilisha. Wewe usikii usikii? Anadhalilisha huyu. Mwanamke anadhalilisha mbele yako, mbele ya jamii.
Tulia kwanza, tulia, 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 tulia. Si ukae chini, kaa chini kwanza, kaa chini.
Hapana, wewe uone anadhalilisha mbele ya jamii.
Sikiza, hilo ni jambo geni tunataka kuisikiza kwanza. Wewe uko sure ulizalisha ama una
Aje sasa, hebu aeleze.
Sawa, tukae chini aeleze basi. Tukae chini aeleze. Tueleze. Azalishi kiaje? Ule ulijua aje? Kwani wewe ni daktari ndio unasema azalishi?
Wacha nikwambie. Mimi huyu mwanaume ndo nilikuambia Raf earlier. Nilikuwa nakwambia nilikuwa najaribu kusave marriage yetu juu mwanaume hawezi zalisha, unaona? So niliamua tu kwenda kucheza huko nje juu kama yeye hawezi zalisha na mimi nimekaa hapo, hata nilikuwa nadhani mimi ndio niko na shida. So the moment nilienda nikapatana na huyo mbaba. Ni venye nilitembea tembea naye siku mbili siku tatu nikapata nimepata ball. So hapo ndo nilijua si shida yuko side yangu, shida ilikuwa side ya mwanaume. So mwanaume mwenyewe hawezi nizalisha, unaona? Hivyo ndo mimi nilifanya, ndo ni save marriage yangu, nikaenda nikapata mtoto nje. So anipatie huyo mtoto tu tafadhali. Kama obvious, kama atakubali kukaa na mtoto na mtoto si wake aseme, lakini kama haezi, Juu mtoto ni wa mtu mwingine, aniambie. Mimi nachukua mtoto wangu, baba mwenyewe ako radhi kumlea.
Mtoto si wangu aje. Mtoto mwenye nimegharamikia, nimefanya nini, si wangu aje. Muulize, si wangu aje.
Si ametoka kukueleza hapa hivi mtoto si.
Huyu msichana mbona anadhalilisha lakini huyu? Hapana bana, mbona anadhalilisha?
Huwezi tulia kwanza, tulia kwanza, tulia.
Atoke hapa aende, mimi sitaki kumuona. Mtoto apati.
Tuna ngoja ngoja.
Hiyo yote ni njama najua, si apati mtoto wangu. Mtoto mimi nitamlea. Bado mimi ni kijana. Apati, atoke aende.
Na uko sure mtoto ni wako wewe?
Mtoto ni wangu, niko sure, atoke aende.
Eh. Sawa, kaa chini kwanza, kaa chini kwanza.
Sawa, atoke.
Kutoka tunatoka, najua tuko kwako.
Yeah.
Lakini bro, uko tangu muanze tangu muoane ni 3 years, si ndio? Hiyo 3 years anasema hujaanza, yani huwezi zalisha. Eh? Mmejaribu.
Hiyo ni mambo ya upuzi bana, nimekwambia nini, tokeni muende bana. Ah.
Tulia, tulia, tulia bro, tulia. Usitoe saa hizi bro.
Toka, toka bana.
Tulia, tulia bro.
Sijaribu kuniguza, sitoki bila mtoto wangu.
Atoke, atoke.
Tulia,
Sitoki.
Toka.
tulia, tulia bro, tulia bro.
Toka bana, toka, toka, toka.
Tukae tu chini kwanza, tukae chini kwanza.
Lakini in one condition, akiongea upuzi anakanyaga nje tena.
Haina shida, haina shida.
Sawa.
Kae chini, kaa hapo. Mnaleta fujo bwana. Okay, sasa mnasema aje? Mtoto
Baadaye kwanza acha nikwambie, wacha mama mtoto. Huyu msichana vile kijana huyu sasa mtoto wetu alikuwanga miezi 5. Nilikuwanga mgonjwa. Kupata yani kukokuwa mgonjwa nikaona sasa hali yangu si mzuri kwa sababu wiki moja yote nilikuwanga kitandani. Sasa nikaona wacha niende wapi? Hosi nikapimwe. Kwenda hosi daktari akaniambia mimi niko na infection. Infection natoa wapi kama si huyu ndo ameniletea? Hebu yeye ndo ameniletea, nani mwingine?
Sasa huyu ndiye alikuletea infection. Ni kweli?
Infection?
Si ndio?
Infection?
Yeah.
Mimi sina infection yoyote.
Na wewe ndo umeniletea.
In fact mi niko I'm clean.
Nani amesema?
Mimi ni msafi sana. So kama unafikiria mimi ndio nimekuletea infection, maybe hata wewe unacheza huko nje.
Wewe uache ujinga yako sawa. Huyu anaongea nini?
Useme tu
Uache upuzi wewe.
Tulia.
Sawa.
Tulia.
Naenda mniletea hiyo, niko 100% sure ni wewe.
si mimi. Si mimi.
Wacha jamii ijue ni wewe ndo umeniletea.
Ukisema ni mimi, mbona wewe ukagonjeka wa kwanza ukaenda hospitali ukalazwa hospitali?
Kwa sababu wewe ndo unaenda yani unatembea kama nyumba zote kama fundi wa stima. Yeye ndo ameniletea ugonjwa.
So yeye ndiye amekuletea ugonjwa.
Yeye ndo yeye nani mwingine? Kwa sababu mimi sijawahi cheza nyumba yangu ndio hii na sijawahi leta mtu mwingine isipokuwa yeye. Na tangu ameenda sasa hivi mimi na mtoto wangu tunakaa pamoja. Hakuna mtu mwingine.
Uko sure tu hakuna demu.
Niko ni nani hasa? Usiku niko kazi, sasa hata siendangi kazi, nakaa na mtoto wangu.
Raf, how sure are you wewe si wewe ndio ulikuwa na hiyo infection? Uko sure aje si wewe ndio ulikuwa na hiyo infection? Wacha kujitetea huku wanaleta mwanamke hapa. Yeah, unaweza kuwa inaweza kuwa uletangi mwanamke hapa. Maybe uko kazini unacheza huko. Iwezi julikana kwa sababu mimi sikufuati mpaka kazi.
Na ukome sawa? Nimekwambia ukumbavu ndo sitaki. Uache kuongea maneno i make sense hapa, sawa wewe?
Sisi ina make sense.
Na umwambie bwana nyamaze.
Umesema niko na infection, wewe ndio uko na infection.
Ni wewe ndo umeleta na wewe ndo umeleta.
Wewe uko na shida ya wewe kwanza, wewe uzalishi wewe.
Na nakwambia nini, mtoto wangu mimi upati.
Wewe ni tasa, mwanaume tasa. Wewe ni mwanaume tasa.
Mtoto na mimi namwambia mtoto wangu apati tena.
Kitu ya kwanza uzalishi, kitu ya pili hiyo infection, hizo ugonjwa zote wewe ndio uko nayo.
Wewe ndio umeniletea. Sasa sizalishi, enda kwa yule mwenye anazalisha, toka uende. Mtoto wangu sikupati, toka. Na atoke bro, na atoke.
Mtoto ni wangu.
Sasa mtoto ako wapi?
Mtoto hayuko. Yeye hayuko.
Uko sure mtoto hayuko?
Mtoto hayuko. Nimesema hayuko.
Umempeleka wapi?
Pali yako mimi na Mungu wangu ndo tunajua haiko, mtoto haiko hapa na mpati. Simple.
Mtoto hayuko.
Sasa Raf, huyu kijana anaongea sana. Si muendelee kuongea, mimi nikienda kuconfirm mtoto.
Naenda confirm mtoto kwa nyumba. Haya, aisha confirm mtoto wake basi. Bro.
Nasema jaribu. Jaribu kama sitakuua, jaribu.
Lazima ni confirm mtoto wangu ako hapa ndani.
Jaribu, jaribu. Wewe toka, toka.
Lazima.
Jaribu. Toka, toka. Wewe toka, toka. Toka.
Usiangalie nyuma.
Out, out, out.
Sawa.